Salama.
Leo tumekusanyika hapa, lakini unaweza kuambia mashabiki zako nini umekipata?
Leo nimepata, this is my first endorsement kwa mwaka 2020 na nime sign contract na Angels Hair kwa kuwa balozi wao kwa mwaka mzima, na I think nimeipenda hii familia ya Angels. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni mwaka mzima, tutaendelea, tuta renew na tuta renew na tuta renew kwa sababu nategemea kufanya nao kazi nyingi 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 zaidi. Yeah.
Ni mwaka mmoja.
Yes, so far ni mwaka mmoja, kwa hiyo hivyo.
Hongera kwanza, naona mwili wako sasa hivi umepungua, umezidi kuwa mzuri zaidi, pia unaweza ukarudi hata kugombea umisi.
Asante. Thank you very much.
Na hakika ukirudi utapita. Je, lakini nimeona mashabiki zako wamekuwa na kuattack sana kuhusiana na mwili wako, na pia nimeona ukiwa unawajibu ukiwaambia kwamba nina ukimwi, sijui nini.
Yes. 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 Yes.
Unaliongeaje hili swala kwa upande wako?
Kuwajibu mashabiki kwamba labda nina ukimwi au nimeathirika ama nini nini, kuwakera tu, kwa sababu hata juzi kati hapa nimetoka kupima mimi na nilipost majibu yangu, sio tena nilipost nini, kuanzia nimeweka damu mpaka ikaenda ikasoma ika nini. Kwa hiyo kumjibu kwangu yule shabiki ni kwa sababu tu kitu ambacho pia alikuwa ameniambia kilinikera. Na most of the time anasemaga mimi na roho nyepesi sana. Mtu akinisema kidogo naudhika na kwazika, na kama naona mbona sijakukosea kitu afu unanisema vibaya, lazima nitakujibu, na naweza nikakujibu vibaya au nikakujibu vizuri, so inategemea na nilivyoamka siku hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba I am happy sasa hivi, I am very happy kwa sababu ilifika point nilikuwa naona kama hata mwili wangu ulikuwa unaniathiri kwenye kazi zangu za career ya uigizaji, na mimi uigizaji na uhusudu, naipenda kazi ya kuigiza vibaya mno. Kwa hiyo ikafika point na hata nikiwa niko kwenye napewa character najilimit hata kwenye nguo, siwezi kuvaa nguo nikapendeza, natakiwa kuvaa labda hata suti haikai, tumbo tumbo, sijui unanielewa, kono kono, naona Mungu wangu hichi ni kitu gani? So na mimi I have dreams, kesho kesho kutwa mnione Nollywood, mje kuniona hata Hollywood. Na Hollywood, when you have a big body huwezi pita as an actress, as an actor. Wengi tunawaona, una look up to them, sio mabonge, na mabonge watakuwa ni wachache na roles zao ni zile zile. Kwa hiyo mimi I want to pursue my career nifike mbali. With that body niliyokuwa nayo ilikuwa haiwezi kunipeleka kokote. So I'm very happy the way I am sasa hivi and it's, yani niko in peace. I am very at peace. So mashabiki wanavoniongelea, wanavosema, that's up to them. Watu wataongea. Hata mimi mwenyewe kuna vitu waga sivipendi nasema, lakini what can I do about it? Nitasema yataisha basi. Watu wanaishi maisha.
Na sasa hivi una kilo ngapi?
Sasa hivi nina kilo 65.
Na ulikuwa una mategemeo kilo zako zifike mpaka ngapi ili usiweze kupungua tena?
Yaani nilikuwa nataka hizi hizi 65 kwa sababu nakumbuka wakati nagombea umisi nilikuwa na kilo 59. Lakini kwa urefu wangu kwa kipindi hicho nilikuwa bado pia mdogo, so it was nini. Nikasema nikifika kilo 65 hata 70 it's okay. Kwa hiyo sasa hivi naweza kucheza between kilo zangu. Naweza nikacheza between 65 and 70, 65 and 70, nisizidi zaidi ya hapo.
Je, unaweza kuambia mashabiki zako ni kitu gani ambacho ulitumia?
Mbona nilishawaambia and nita nini? Mimi nimefanya vitu vingi sana. Vingi mno, vingi mno. Yaani ni vingi, vingi sana. Jamani tumemaliza.